Karibu tena, na hiki hapa ni kipindi pendwa kabisa cha ushauri wa mapenzi, na leo nakuletea somo hili hapa ili mradi uweze kupata kitu fulani hivi ambacho kinaweza ikaongeza elimu inayohusu masuala mazima ya mapenzi. Leo tunaenda kuangalia maswali ambayo unaweza ukamuuliza mpenzi wako ili mradi tu utambue uko na mtu wa namna gani, anawaza nini. Na haya ni maswali ya kisaikolojia yanaweza akamfanya au yakakufanya ukapata majibu sahihi kabisa ya kwamba niko na mtu wa namna gani. Kwa nini ufahamu haya? Kwa sababu ni muhimu sana kumfahamu mpenzi wako unapokuwa naye katika mahusiano. Hata kama umeshamkubalia tayari umeanzisha mahusiano, lakini kuna maswali ambayo unatakiwa uendelee kuyapost. Lengo ni moja tu, kufahamu kwamba uko sehemu gani. Kuna madada wengi wanapoteza muda, miaka 3, 4, 5 unapoteza, unatumika kingono na mwisho wa siku mwanamume anaenda kufanya maamuzi mengine. Lakini kumbe ungemfahamu mapema, basi ingekusaidia kuweza kufanya maamuzi mapema zaidi. Maswali gani hayo? Swali la kwanza, kama unakutana na mtu ambaye anakwambia nakupenda, nakupenda, nakupenda sana, hebu muulize umenipendea nini? Ni swali rahisi eh? Na anaweza akatoa majibu mengi sana. Ah, nimekupenda bwana kwa sababu wewe ni mzuri sana. Ah, nimekupenda kiukweli, moyo wangu umekuridhia, unavutia. Ah, nimekupenda kwa sababu wewe ni dada ambaye ni msomi, unajielewa, una akili nzuri. Ni majibu. Lakini nini unataka ufahamu kutoka katika swali hili? Umenipendea nini? Kuna kitu fulani unatakiwa ukisikie kutoka kwa mpenzi wako unapouliza swali hili. Umenipendea nini? Jibu zuri ni kwamba sijakupendea kitu chochote, bali na imani moyo wangu umekuhitaji wewe na ukufanya uwe sehemu ya maisha yangu. Sijakupendea kitu chochote, lakini na imani moyo wangu unakuhitaji wewe na kuchagua uwe sehemu ya maisha yangu. Sawa sawa, eh? Hata kama hatajibu hivyo, lakini kuna majibu akiyajibu wewe mwenyewe tu unapata picha kwamba niko na mtu gani, kwa sababu anayekupendea pesa, pesa huwa siku na siku moja huwa zitaondoka. Anayekupendea uzuri, unaweza ukapata ajali ukaharibika sura, upendo utaendelea kuwepo. Kuna watu waliwaacha wapenzi wao mara tu baada ya kubadilika sehemu fulani au kupata ajali. Ulikuwa uko salama, akakupenda jinsi ambavyo ulivyo, kumbe alitamani au alipenda jinsi unavyoonekana. Pata ajali, mguu mmoja umevunjika, penzi nalo likafa. Utakuwaje na mtu wa namna yako? Mapenzi. Lakini umenipendea nini? Love haina kwamba nimekupendea kitu fulani. Love it is unconditional. Unconditional. Unconditional means I love you for nothing. Nakupenda tu bila kuwa na sababu yoyote, lakini moyo wangu umeridhia niwe na wewe katika maisha yangu ya mahusiano, na umekuchagua wewe uwe sehemu ya maisha yangu. Mke na mme, maisha yaendelee. That is love. Lakini love ukiweka condition ndipo unapoingia katika matatizo, kwamba I love you because you have something, nakupenda kwa sababu na hela. Ehe, hela ikikata, nakupenda kwa sababu na kitu fulani, kitu kikiondoka itakuwaje? So hili ni swali la kwanza. Lakini swali la pili, una malengo gani kwangu? Kuuliza pale bwana, mimi nakupenda, nakuhitaji, sijui nini nini nini, akaweka maneno matamu mengi pale, sawa, of course umenieleza maneno mazuri na nimekusikia, lakini una malengo gani kwangu? Hii ni kwa wote wanaume na kwa wanawake. Lazima ufahamu mwanamke ana malengo gani kwako, na wewe mwanamume una malengo gani, au huyo mwanamume ana malengo gani kwako, kwa wewe binti. Utamsikiliza pale, atasema malengo mengi sana. Lengo langu la kwanza nahitaji uwe mke wangu.
Lengo langu la pili nahitaji uwe hivi, lengo la tatu uwe hivi hivi na kadhalika. Lakini jibu sahihi litagusa katika mambo matatu. Jambo la kwanza, jibu lake liguse katika kutengeneza furaha yako, na ndio lengo la kuanzisha mahusiano. Hakuna ambaye anaanzisha mahusiano ili mradi aumie, hayupo. Liguse furaha yako, hilo ndio lengo la kwanza. Lakini lengo la pili, liguse thamani yako kama mwanamume au mwanamke. Na lengo la tatu, liguse future, mustakabali wa maisha yenu. Na katika future lazima tuguse ndoa. Hakuna ambaye anaanzisha mahusiano kwa ajili ya kuchezewa, labda huyo ni chizi. Kwamba mimi bwana naanzisha mapenzi na mwanamume fulani, yaani lengo anitumie tu kingono, nifanye naye nijiridhishe kihisia basi, sina haja hata ya kuolewa. Ukiona hivyo, ujue huyu mwanamke ana akili mbovu, hana akili kifupi. Au mwanamume anasema yaani mimi nimempenda yule binti lakini sina malengo naye wala nini, ngoja tu nikae naye nimtumie, afu nitatafuta mwanamke mwingine wa kuoa. Basi utambue akili yako haiko sawa. Lakini the main cause of starting a relationship is marriage. Lengo kubwa la kuanzisha mahusiano ni ndoa. Kwa hiyo tunatarajia unapouliza una malengo gani na mimi, yaje majibu kwamba lengo langu la kwanza ni kukuoa, kukufanya uwe mke wa maisha yangu. Hapo amekupatia thamani, amekupatia future. Na unapopewa majibu haya usilale sasa. Na kuna wanawake huwa wanapenda sana kulaza vichwa vyao, na hata wanaume pia. Mwanamume amekwambia kwamba lengo langu la kuanzisha mahusiano haya ni kukufanya uwe mke wangu, nikuoe, uwe mama wa watoto wangu. Nasema wow, hili ndio jibu ambalo nilikuwa nalitazamia kutoka kwa mwanamume siku zote. Sasa unapopewa jibu hili unalaza akili. Kesho nakwambia bwana njoo guest fulani. Nasema huko kuwa na lengo la kunioa bwana, hebu ngoja niende bwana. Unaenda unaziniwa, unatoka kesho kutwa upo sehemu fulani. Hebu hakuna kinachoendelea kutokana na ile kauli ambayo ameisema. Ukiwa na akili hiyo utachezewa sana. Kwa sababu mwanamume akija kwako anajua kabisa wewe unachohitaji ni ndoa, wewe unachohitaji ni fedha, wewe unachohitaji ni kuitwa mama. Sasa yeye anatumia huo udhaifu kuweza kukutumia, sababu anajua unahitaji ndoa. Akikusia ndoa tu basi wewe moyo wako una amani, unafurahi na umeridhia kufanya chochote kwa sababu umeambiwa hivyo. Ukiwa na nafsi hiyo utatumika sana sana sana. Of course unahitaji ndoa, lakini weka mipaka. Sikasema ana lengo la kukuoa, fine, mkubalie, mwambie hebu anza kwanza sasa kuonyesha hayo malengo. Anza kuonyesha hayo malengo yako. Anahitaji ndoa, hatua zitaonekana. Atakuja kwenu, ataleta barua, barua itasomwa. Hapo nasema kabisa huyo mtu ana malengo ya ndoa. Unasema uko na mtu ambaye ana lengo la kuoa mwaka wa pili sasa hajulikani kokote. Yaani ikitokea wewe umekufa hana hata mmoja ambaye atakuja katika msiba wako. Wala yeye akifa hamna ambaye ataenda kwao. Kwa nini? Sababu haujulikani kwao. You are nothing. Kwa hiyo hili ni swali la pili. Lakini swali la tatu, kwa nini mimi na sio mwingine? Swali la mtego sana hili. Kwa nini mimi na sio mwingine? Hapa bwana, mwanamke anataka kusikia yale mawazo yako ya ndani sana kuhusu yeye. Sasa hapa kama wewe ni bingwa wa kusifia, sifia sasa. Kama wewe ni binti mwanamume amekuuliza hivyo, unanipenda, kwa nini mimi na sio mwingine? Kwa nini mimi Juma na asiwe Frank? Kwa nini mimi Ali na asiwe Abdalla? Kwa nini mimi? Basi pale unamwaga zile sifa za ndani na za nje za huyo mpenzi wako. Kwa nini mimi? Ni kwa sababu nimekuona mwanamke ambaye ni mtulivu sana kimawazo, unapendeza, unanivutia, na ndio maana wewe. Na ndio maana wewe kwa sababu inaonyesha umepevuka kimawazo, mtu ambaye una future, mtu ambaye tukikaa pamoja na imani tutatengeneza familia nzuri sana. Ni wewe kwa sababu hakuna mwingine ambaye anaweza akachukua nafasi yako katika moyo wangu. Nimekuona wewe ni wa thamani zaidi kuliko wengine.
Kwa nini mimi? Kwa sababu wewe ni wa thamani zaidi katika maisha yangu. Kwa hiyo hapa wewe ambaye unapenda kusifia ndio sehemu yake, lakini sifia katika vile vitu vya kweli ambavyo vinamhusu huyo ambaye uko naye. Ni unafiki kusifia kitu ambacho hakipo. Kwa nini wewe unaanza kusifia tabia ambazo hazipo? Mwisho wa siku mtu anaona kabisa hapa nimepigika hapa. Kwa nini? Sababu wewe ukanisifia nina tabia hii wakati mimi mwenyewe najijua sina. Kwa hiyo sifia yale mazuri ambayo unayaona kwa mpenzi wako na unapenda ayadumishe, yasifie hayo. Tabia, utu wake, namna alivyo, anavyojiheshimu, sifia hayo. Kwa nini mimi? Kwa sababu unajiheshimu sana. Sijawahi kukutana na mwanamke ambaye anavaa vazi la stara la aina yako. Kiukweli na imani kabisa nikiwa na wewe nafsi yangu itakuwa imepata utulivu wa kutosha sana. Kwa nini mimi? Kwa hiyo hili ni swali la tatu ambalo unaweza kumuuliza mpenzi wako, na tarajia utapata maneno mengi matamu, lakini hayo maneno matamu yachuje. Kuna mengine yatakuwa yameongezewa chumvi. Lakini jambo au swali la nne, je, unaijua thamani yangu? Kama ni mwanamke muulize, hivi unajua thamani ya mwanamke? Na kama mwanamume vile vile muulize, umenipenda sawa, lakini je, unajua thamani yangu? Au unajua thamani ya mwanamume? Utasikia pale majibu mazuri sana. Anayekuuliza hivi unajua thamani ya mwanamke? Tarajia majibu ya kueleza nini mwanamke anahitaji. Au wewe mwanamume ambaye unauliza swali hili, eleza nini mwanamke anahitaji. Hapo hapo ndipo utapata jibu sahihi. Kwa hiyo nini thamani ya mwanamke? Utamweleza tu au utasikia thamani ya mwanamke ni kumheshimu. Thamani ya mwanamke ni kumjali, lakini thamani ya mwanamke ni kumpa heshima ya ndoa. Hiyo ndio thamani kubwa kuliko thamani zote ambazo mwanamume unatakiwa umpatie mke wako. Na wewe mwanamke ukiulizwa na mwanamume, unajua thamani ya mwanamume? Tunatarajia ujibu hivi: thamani ya mwanamume ni kumpa heshima, kumsikiliza, kutii na kumnyenyekea katika unyenyekevu ambao utamfanya ajihisi yeye ana mamlaka na kichwa cha familia. Tunatofautiana kati ya mwanamume na mwanamke. Mwanamke ndoa ni kipaumbele na ni lazima. Mwanamume heshima, kumsikiliza, utii ni vitu vya lazima. Yaani unapoweka upendo na heshima, mwanamume ataenda katika sehemu ambayo ina heshima. Tofauti na mwanamke. Mwanamke ukimwekea hapa kuna upendo, hapa ukamwekea heshima, anaenda kwenye upendo. You see? Lakini sisi wanaume ukiweka hapa heshima, hapa ukaweka upendo, anaenda kwenye heshima. Ni tofauti kwa sababu sisi wanaume ni viongozi, na kiongozi yoyote anahitaji mamlaka, anahitaji kuheshimiwa, anahitaji kusikilizwa, anahitaji kuwa na kauli katika nyumba yake. Kwa hiyo hili ni swali la msingi la nini thamani yangu? Unaijua thamani yangu? Au je, unaijua thamani ya mwanamke? Umenipenda ndio, lakini je, unajua thamani yangu? Atakueleza pale. Lakini anapokueleza kwa wewe mwanamke, tarajia majibu haya. Thamani ya mwanamke ni heshima, kusikilizwa, kujali. Lakini thamani yake haitakuwa na thamani kama itakosa kitu, ndoa. Thamani ya mwanamke ni ndoa. Kikosa ndoa, tutaanza kuita majibu mengine au majina mengine. Au umemwona yule haolewi kwa sababu ana malaya sana yule. Umemwona yule haolewi kwa sababu ana magonjwa fulani bwana. Umemwona yule haolewi kwa sababu ya kitu fulani. Lakini ukipata ndoa tayari, hata unapotembea sehemu fulani kwenye vikao, tunasema hebu muiteni mke wa fulani. Hiyo ni heshima na thamani kubwa sana kwako. Lakini swali la mwisho ambalo halina uzito sana, lakini ni swali zuri: kipi kimevutia kwangu? Kipi kimekuvutia kwangu?
Lakini swali hili sasa linalenga tu katika kunogesha zile hisia za mapenzi, kuuliza mpenzi wako ana hisia gani na wewe na vitu gani ambavyo vimemvutia kwako. Hapa mwanamke, kama umeuliza swali hili na mume wako, hebu msifie. Sifia lile umbo la ndani na umbo la nje. Umbo la nje muonekano, kama ni black, yuko hivi, au mfupi, yuko vile, ana nywele hivi, yani yale ambayo ya nje unayoyaona yamekuvutia yasifie. Kipi kimevutia? Nimevutiwa na namna ambavyo ulivyo bwana, unapendeza sana, ukivaa hivi, ukivaa vile, nimevutiwa na macho yako, yani ukinitazama, oh, moyo wangu unashindwa kabisa hata kufanya maamuzi. Nimevutiwa na namna ambavyo unaongea, nimevutiwa na kinywa chako, nimevutiwa. Unataja sifa za nje, unahamia katika sifa za ndani. Sifa za ndani au umbo la ndani ni tabia. Umevutiwa na nini? Nimevutiwa na jinsi ambavyo unajiheshimu, nimevutiwa na jinsi ambavyo unatunza mwili wako, nimejivutiwa na jinsi ambavyo unapenda kusaidia watu, unapenda kujali, unapenda kuwasikiliza. Kiukweli wewe ni mtu wa pekee sana. You see? Ni maneno matamu eh? Ni maneno matamu lakini yanajenga sana katika suala zima la mahusiano. Kwa hiyo swali hili penda kusifia umbo la ndani na la nje, na hii ni kwa wote. Wewe mwanamume msifie mkeo au mpenzi wako, na wewe mwanamke msifie mmeo au mpenzi wako. Kwa hiyo haya ndio maswali ambayo penda kumuuliza mpenzi wako, lakini sio yote umuulize siku moja, hapana, inachosha. Kaa muda fulani unauliza swali moja, unapata majibu yake. Baada ya muda fulani unauliza swali nyingine, taratibu. Na haya mengine ya kuongeza hisia unaweza ukayauliza muda wowote. Kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza na msisahau kusubscribe, lakini pia darasa la mahusiano lipo kwa WhatsApp kwa namba hiyo, karibu utapewa utaratibu. Asanteni na niwatakie siku njema.